Amani kwako mpenzi mtazamaji mpendelevu wa AC Company TV, na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi kipendacho Neno la Mungu. Kipindi Neno la Mungu ni kipindi kutoka studio za AC Company TV ambacho kinakuletea neno la Mungu ili kwamba uweze kuimarika na kurutubika kiroho kama vile kimwili. Mimi ni Faraja Masa Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera amesimama Moses pamoja na Raju Raymond 4K. Mambo ni mazuri sana kwenye studio zetu za AC Company TV, lakini kabla ya kwenda mbali tupate kwanza burudani.
Soyez les bienvenus.
Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio, burudani, elimu
na tamaduni.
Usikose
kufuatilia
kila siku
AC Company TV,
chaguo la wengi.
Ibolingo.
Na baada ya kupata burudani hivi na kukaribisha kwa mara nyingine tena, tuanze mwanzo mwenga hadi mwisho ili kwamba tuweze kusikia nini ambacho Mungu anataka kwetu. Siku ya leo kama kawaida yetu tunaye mchungaji wetu ambaye atatulisha neno la Mungu siku ya leo. Kwa hiyo kaa chonjo, fungua masikio yako ya mwili kama vile ya roho ili kwamba uweze kurutubika vya kutosha. Sina budi kumkaribisha mchungaji kwa neno la Mungu. Karibu mchungaji.
Asante mtangazaji. Nashukuru tena Mwenyezi Mungu ambaye tena ametujalia neema kwa siku ya leo katika kipindi hiki chetu cha neno la Mungu kwenye AC Company TV, ambayo ni televisheni kwenye mitandao inarusha mafundisho ya huko na huko. Na ni muda mzuri mpendwa msikilizaji, pia tunakusalimu mahali ulipo ambapo natusikiliza kwa dakika hizi kwa siku tena ya leo. Na tunasema asante. Ni wako mchungaji na mwalimu Jean Willy Mudika Kabage kutoka kanisa la 34 Kadaf Bonde la Baraka, chini ya uongozi wa mchungaji Reverend Mugisho Bakenga Jean Pierre. Na ni muda mzuri tutaenda kusikiliza neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura 12 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen.
Hili ni neno la Mungu, mpendwa msikilizaji, ambaye Mungu tena ameruhusu tuje tena mbele zako kwenye runinga hii ya AC Company TV tukuletee tena habari njema ya neno la Mungu. Mapya katika Kristo ndo neno letu ambalo tulizungumza leo, maisha mapya katika Kristo. Huyu ni Mtume Paulo anaandika kwa kanisa, kwa wapendwa wa pale Rumi, na anazungumza kuhusu kwamba basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Yaani hapa neno la Mungu, Roho Mtakatifu anataka kutuambia kwamba miili yetu sisi wapendwa ambao tunamwamini Yesu Kristo, baada ya kutoka katika maisha ya upagani, maisha ya kutokumwamini, tunakuwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu anatusii kwamba tupate kuitoa mili yetu, tuitoe mili yetu iwe dhabihu. Dhabihu ni sadaka ya thamani, sadaka yenye thamani kubwa ambayo inahitajika kuitoa mbele za Mungu. Sasa watu wengi leo wanabeba mili yao wanaitoa katika mambo isiyofaa. Bwana aturumie sana.
Amen.
Acha siku ya leo nije tena kwako kwa siku ya leo niseme kwamba mwili wako uitoe kuwa dhabihu, iwe dhabihu takatifu mbele za Bwana. Donc mwili wako uitoe mbele za Mungu apate kuitawala na apate kuimiliki. Mwili wako, akili na mawazo, mwenendo na tabia yako itawaliwe na Bwana, iwe sadaka. Yani mwili wako uitoe kwa Mungu. Donc Mungu ndo aitawale. Kwa usemi mwingine ni kwamba mwili yako usiache kutawaliwa na dhambi, usiache kuitawaliwa na mwenendo mubaya, usiache mwili wako kutawaliwa na ulevi, usiache mwili wako kutawaliwa na kiburi, usiache mwili wako kutawaliwa na hali yoyote ile ya ukahaba ambayo leo inazidi katika ulimwengu na kuharibu maisha mingi ya waliookoka. Mpendwa msikilizaji, usiache mwili wako kutawaliwa na madawa za kienyeji ai za nyumba za wafumu na waganga. Acha mwili wako ipate kutawaliwa na Mungu, ubebe uitowe kwake Mungu, na wakati utaitoa kwa Mungu itakuwa dhabihu takatifu. Ndio maana Mungu anakujia tena leo, tunakujia kwa siku ya leo kwa neno hili siku ya leo ni kwamba itowe mwili wako iwe dhabihu, iwe dhabihu iliyo hai, tena iwe takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Ibada ni kila namna ya kumwabudu, ya kuabudu. Donc ni hali ya kuabudu. Unaona huko ni donc ibada ni sehemu ya kumwabudu, ni hali ya kumwabudu. Unaweza abudu Mungu au unaweza abudu shetani, ni ibada tu. Lakini hapa tunaongelea ibada ya kumtukuza Mungu. Sasa mwili wako lazima uitoe iwe takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo itakuwa ibada yenye maana. Pointi ya pili, kama umeokoka, Maisha ndani ya Ukristo, wewe ambaye umemwamini Bwana, najua kwamba unakutana changamoto nyingi sana ambazo wakati mwingine zinakuvunja moyo, ambazo zinakufanya urudi nyuma, zinakufanya ukate tamaa. Lakini Biblia iko nasema kwamba basi wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia inapita na mambo yake yote, lakini neno la Mungu linabaki imara milele na milele. Ndio maana unaoyaona katika dunia hakuna cha mpya. Ni vile vile vilikuwa vya depuis zamani. Ni vile vile vya zamani viko vinarudia vinarudia vinarudia. Sasa angalisho sana mpendwa, ukienenda enenda gisi dunia inavyovuma na kuendelea, watu wanaona kwamba dunia imeendelea, dunia sijui iko development, tuko modernization na kadhalika, lakini jua kwamba dunia iko naenda kuanguka. Wewe ambaye umeokoka, acha nikwambie kwamba usienende sawasawa na dunia inavyoenenda. Angalisho, dunia ina mfumo mwingi ambao inakuja leo ya kuvuta watu kuwatoa mapenzi ya Mungu na kuwaingiza katika mapenzi ya shetani. Ndio maana nikwambie unayenifuata mahali ulipo, angalisho sana, usifuatishe namna ya dunia hii, bali ugeuzwe kwa kufanywa upya nia zako. Nia zetu zigeuzwe, nia zako zigeuzwe. Angalia mawazo mabaya iko ndani ya moyo wako kwa ajili ya mambo ya dunia. Angalia mipango ambayo uko nayo. Wakati mwingine mipango mibaya haijapendeza, haijafurahisha Mwenyezi Mungu. Acha Mungu akutane na wewe leo, ugeuzwe, ugeuzwe nia yako, mwelekee Mungu, usielekee mambo ya dunia. Acha uuaji, acha mambo ya utapeli, acha njia zenye hazifai. Mpendwa msikilizaji ambaye uko unanifuata, mpendwa Mkristo msafiri pamoja nami katika safari ya kwenda mbingu, acha Mwenyezi Mungu akutane tena na wewe. Usifatishe namna ya dunia hii, bali ugeuzwe. Mungu akubadilishe, akufanye kuwa mtu mwingine, upate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza. Ukienenda katika hali ya dunia gisi kunaenda mvuma inakia mdunia na unaingia kila mvuma, kila kitu kinakia unaingia imo ndani, utapoteza wokovu. Utapoteza wokovu, na katika kupoteza wokovu maisha yako itakuwa wapi kesho? Dunia inapita na mambo yake, lakini neno la Mungu linasimama imara. Umemwamini Kristo, usitikisike katika imani. Hujamwamini Yesu Kristo, mpatie Yesu Kristo maisha yako apate kuyatawala, apate kuyamiliki na apate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sina mengi kwa siku ya leo. Acha Mwenyezi Mungu tena apate kukubariki na akupatie tena moyo wa kutengeneza tena maisha yako katika Ukristo kwa safari ya kwenda mbinguni. Mwenyezi Mungu akubariki. Amen.
Amen. Naam, kama unavyotoka kusikia, hilo lilikuwa ni neno la Mungu kabisa ambalo najua limeweza kukurutubisha vya kutosha kabisa kutoka kwa mchungaji wetu. Mchungaji kabisa amekuwa wazi na ameongea kila kitu bayana na wala hakuficha lolote. Lakini mheshimiwa mchungaji, kuna watazamaji wetu ambao ni siku nyingi hawajapata baraka kutoka kwa Mungu kupitia mikono ya wachungaji au maneno ya wachungaji. Una lipi la kuwaambia wale watazamaji wetu?
Kwa watazamaji wetu wa AC Company TV, tuko hapa kama vile wapakaliwa mafuta wa Bwana, na Mungu ametuita kutangaza mema kwa kila mtu. Na kwako ambao unatusikiliza mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa AC Company TV mahali popote pale ulipo ulimwenguni ambapo unatufuata, acha tukiri kila neno la heri kwako, na Mwenyezi Mungu akutie nguvu ambao umejisikia kuvunjika katika safari, umejisikia kupitia kipindi kigumu, acha Mwenyezi Mungu akutie tena nguvu upate kusimama na kuendelea. Haijalishi kipindi kigumu na kipitia cha maisha, haijalishi changamoto na kutana wewe, lakini nakuombea Mungu akusaidie apate kukutoa chini na kukuinua tena juu.
Amen.
Nahitaji Mungu abariki kazi za mikono yako. Mungu afanyikishe kila hatua utakayoingia humo ndani katika wiki hii. Heri ya Bwana iwe pamoja nawe na Mungu akubariki mahali ulipo. Ikiwa uko mgonjwa upokee uponyaji.
Amen.
Umekuwa katika majonzi, Mwenyezi Mungu akuvute machozi.
Amen.
Umekata tamaa, Mungu akushike tena mkono.
Amen.
Umepigwa vita, Mungu apigane vita kwa ajili yako. Mungu asikuachilie mbele ya kila maadui watainuka juu yako, kushoto, kuume, mbele na nyuma. Mungu akushike mkono, akuinue na kufanye mshindi mbele ya kila adui kwa maisha yako.
Amen. Woo! Amen.
Usiogope vita unavyopitia, maana vita si vyako, lakini vita ni vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana naamini kwamba yuko Mungu ambaye atapigana kwa ajili yako, na wale watesi Bwana ataweka chini ya miguu yako na utapanda juu yao. Acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Natumaini mpenzi mtazamaji umebarikiwa vya kutosha na umefarijika vya kutosha. Hii ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi. Ni vitu adimu ambavyo hutowahi kuvipata kwenye channel nyingine tofauti ya AC Company TV. Kama unavyoviona. Da! Na kuambia mambo ni mazuri sana. Mungu ametutembelea tena siku ya leo na amekutembelea wewe ambaye unatufuatilia kwa muda kama na huu ili kwamba uweze kurutubika na kufarijika kwa neno hili la siku ya leo. Mimi sina la ziada, nikutakie Kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja hapo baadaye. Tukutane katika makala nyingine. Alamsiki.